Kupatikana. Zile milioni 10 tunawapatia wachezaji waliobakia ili na wao waweze wakagawana na kuendelea. Tunategemea kwamba fainali inaweza ikafika mpaka milioni 25. Zile za mama ni
Tuambie mara baada ya kuona Mzee Azim Dewji, mfadhili wa zamani wa Simba, alivutiwa na hiyo idea alikuja nayo kutoka Misri mara baada ya mechi ya Al Masry na Simba kuwa ngumu.
Sawa sawa sawa.
Unaonaje wewe, kitu gani kilikuvutia na ukaona pia uunge mkono?
Anza jina lako.
Naitwa Gamshad Ismail, ni mpenzi wa Simba wa damu yani. Kwa hiyo baada ya kumwona make Mzee Azim ni mzee wangu, na Mzee Azim kazungumza nafikiri mengi yote haya, ndio anaye anatucoach kidogo kwenye magrupu huko na akatuhamasisha tuweze kuchangia. Kwa kweli tulifurahi baada ya kuona level tulifika saizi, na inshallah tunategemea tuvuke twende zaidi, tulete kombe Tanzania
Utaongeza chochote katika ushindi wote?
inshallah. Tuombe Mungu, haina tatizo, muhimu tuone tu matokeo.
Umeona kuna namna fulani sasa hivi uchoyo umepungua.
Naam,
Uchoyo umepungua tofauti na mwanzo.
uchoyo umepungua ya.
Watu wanaachia.
Wanaachia.
Asante sana.
Asante.
Uko tayari? Mzee Azim, mechi iliisha pale Durban, bahati mbaya haukuwepo kutokana na sababu tofauti, lakini Simba alifanikiwa tena kuandika rekodi nyingine kama ile ya 93 ambapo ulikuwa mfadhili. Mengi yamezungumzwa pale pale Durban, Johannesburg kwamba mashabiki wa upande wa pili wanasema Simba alibebwa na VAR kwa sababu kama ni goli lilipatikana watu wakasema offside na mambo mengi mengi sana yalitokea.
Sasa mimi niwaambie kwamba wana Simba msipotee. Nawaambia kila siku wenzetu wanataka mtoke kwenye reli. Tuseme kwamba kulikuwa hakuna VAR. Kwa hiyo refa alishaonesha ile penalty ya Kibu, kwa hiyo tungepata goli moja. Alafu refa akasema kulikuwa na mchezaji kanawa mkono, akaonesha penalty, VAR akakataa. Kwa hiyo wao wangepata moja, ingekuwa 1-1. Alafu tena kulikuwa na goli ambayo wamefunga, refa akakataa, kwa hiyo ingekuwa 2-1. Sasa hata 2-1 na hii ya moja kwetu tungekuwa 2-2. Kwa goli la ugenini bado sisi tungekuwa tumefuzu.
Ugenini.
Hata kama ingekuwa ipo VAR, hakuna VAR, sisi bado tungeweza kushinda. Kwa hiyo msiwe mnadanganyika na maneno za kipuzi ya kusema kwamba VAR imetubeba. VAR haijatubeba. VAR
Tenda haki.
imetenda haki. Mnakumbuka mechi ya robo finali, Mayele vile vile alifunga goli lakini VAR akakataa.
Ndio.
Lakini kama umeandikiwa basi utapata tu. Wale wakanyima goli lakini nyumbani kwao wakashinda na wakapita.
Watu wengi wanasema kwa sababu labda pengine waamuzi walitoka Misri na Zamalek alitolewa, kwa aliingia pale na hasira kumwangamiza Stellenbosch.
Hakuna kitu kama hicho. Refa alichezesha vizuri mno, unaona. Lakini kila siku hakuna mtu ambayo anaridhika 100%. Atakuwa atatafuta tu sababu ya kuweza kuonesha kwamba mwenzake sio mzuri. Kuna hadithi ile ya mbwa mwitu kwamba anashindwa kupata zabibu, mwisho anasema zabibu zenyewe zilikuwa ni chachu, kama sijazipata haina neno. Kwa hiyo ndio wenzetu walivyo, lakini nawapongeza ndugu zetu Yanga vile vile wamefika fainali kombe la Muungano, fainali hapa la Unguja
Finali gani? Mbona mchokozi mzee wangu? Sasa unawapongeza kwa ajili ya kufika finali ya,
hapa Zanzibar wamefika fainali. Nawapongeza kwamba na wao angalau wanashiriki fainali.
lakini kuna maneno yanazuka sasa, wanaongea Yanga kwamba kombe la Muungano ni kubwa kuliko kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wanafika mbali wanasema ligi kuu ni ngumu na ni bora kuliko kombe la shirikisho Afrika. Yaani yote ni kufifisha hichi ambacho umekipata.
Watazungumza mengi, nasema kila siku kwamba mtu mzuri, mtu hodari kila siku hapendwi. Kila siku utakuta tu hata mtu tajiri hapendwi, saa huyu bwana lakini ni hivi na vile. Kwa hiyo Simba waliofika, nilishasema juzi, sisi hatuwezi tukajipima na Yanga tena. Yanga tumewacha mbali sana, unaona, na sidhani kwamba wataweza kutukamata. Wanaweza wakafanya vitu vyao vya hapa kwenye ligi, lakini kwenye kimataifa tutakuwa tuko mbali mno
Wanapaswa kujifunza kwenu.
sana. Kitu moja Yanga ambayo wanakosea, nataka niwaambie, niwaombe kwamba washughulike na timu yao, wasiwe na shughulika na timu yetu. Wanaposhughulika na timu yetu wanakosea, wanakosa concentration ya kujenga timu yao. Wanafikiria kila siku, bwana Hapa Simba bana, mchezaji mzuri aliwafikisha robo finali mara tatu ni Chama. Kwa hiyo basi tumchukue Chama, timu itaporomoka. Simba haiporomoki na haitaporomoka. Atatoka Chama, ataingia mwingine. Siku za nyuma kabla ya miaka 10 akamwambia Simba bana, unajua inashinda kwa ajili golini kule kuna Kaseja. Kwa hiyo wakamchukua Kaseja, mwaka nzima hakumchezesha kwa kufikiria kwamba Simba Kaseja akitoka basi watazofika. Simba haizofiki hivyo. Simba ni klabu kubwa sana na ina viongozi wana maono wa kuangalia mahala gani ya kupanga. Kwa hiyo mtaona kwamba wanajaribu kuchukua wachezaji wa Simba lakini wanaweka benchi. Ina maana gani? Kama wangekuwa ni wazuri kiasi hicho kwa macho zao, basi wangekuwa wanawachezesha, wasingekuwa wanaweka benchi.
Lakini Chama la kuvutia, unatamani arudi Simba?
Chama sasa, sijui viongozi. Mimi sina shida. Mtu yeyote anawezesha kuisaidia Simba iweze ikashinda, mimi sina.
Nafasi yake ipo.
Hiyo kazi ya mwalimu, lakini
Bana, mbona umetoa bana? Mbona mimi basi nyie acheni. Mzee, Engineer Hersi yeye ni rais wa Yanga, lakini pia ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kutokuipongeza.